Basi mpenzi msikilizaji, tunaendelea na ile season yetu ambayo ni season ya pili Alsankaki. Tulipoishia pale pale ndo tunapoanzia mpenzi msikilizaji. Baada ya Ali kuwa amekamatwa na kupigwa sana na shoti na Nadia bibie kutega bomu pale katika ile sehemu akidanganya kwamba ametega bomu lakini akiwa ameacha message, basi ndipo tunapoanzia pale pale. Baada ya rafiki zake na kina Ali kufika pale, ndipo walipokuta ile message kwamba kuna bomu limetegwa ili waweze kuondoka haraka, maana wasije wakaangamia. Lakini kipindi hicho Bolani na yule msichana mwingine walikuwa wameshaondoka, ndipo Nadia alipowafuata na gari baada ya kufika, lakini huku akina Ali walikuwa wameshaondoka na kumkomboa tayari Ali. Ndipo alipofika kule mbele baada ya kukutana na Bolan pamoja na bibie Nadia, ndipo bomu lilipolipuka. Walisikia mshtuko, walisikia mlipuko mkubwa ambao umetokea au huko nyuma, wakajua kabisa kuisha habari kwamba Ali ameshapoteza maisha pamoja na rafiki zake wote ambao ni kundi la Eagle. Basi baada ya kupotea kwa hiyo tatizo lilipotokea, basi ndipo Bolan alipojihakikishia kabisa kwa kujua kwamba kweli kabisa Ali atakuwa ameshakufa. Ndipo alipompigia simu mwanadada huyu gaidi ambaye yupo katika kikundi cha Pweza, akamwambia kwamba tayari Ali ameshapoteza maisha na mpaka sasa hivi hapa tegemea kusikia tu msiba. Lakini bibie huyu alifurahi sana baada ya kusikia Ali amekufa, maana alikuwa akiwasumbua sana katika kundi lao la Eagle, ndio kundi ambalo lilikuwa likiharibua mipango yao mingi sana. Baada ya kupotea kwa Ali wakawa wamefurahi sana, ndipo na wao walipobuni mbinu ya kusema kwamba tuseme Ali amekufa ili tuweze kufanya kazi kiurahisi na kazi yetu kuwa nyepesi. Ndipo kamanda mkuu alipowaita na kuwaeleza kwamba kama nimetokea hivyo basi bibi Nadia amekuokoa, sasa tucheze mchezo ambao kusema kwamba wewe umekufa ili tupeleke taarifa nyumbani, ila akawatuma makamanda wawili na mwanamke mmoja wapeleke taarifa nyumbani kwa kina Ali ili aende akawaambia kwamba kamanda Ali amekufa, lakini wanapofikisha hizi taarifa wawe makini, kwa sababu huyu mama anaweza akapandisha pressure na akapoteza maisha kwa ajili ya pressure. Ndipo walipofika wale makamanda wakiwa wamevaa nguo nyeusi, wakiwa wamevalia kabisa yale mavazi kwamba ukiona tu mwanajeshi amekuja hivyo kwako, basi kama una mtoto wako mwanajeshi unajua kabisa kwamba mwanajeshi huyu atakuwa amefariki. Alipogonga mlango na mama kufungua tu, alipotoka tu kuangalia yale mavazi, ndipo mama alipoanza kupiga mayowe na kulia kwa sauti huko akisema, Ali, Ali amekufa jamani. Ndipo mwanadada aliyekuwa ametumwa na kikundi cha kina Bola kuangalia kwa pembeni, akiwa anashuhudia kabisa kwamba mama yake na Ali akiwa analia kwamba msiba umetokea mwanae Ali ambaye alikuwa ni kamanda mkuu katika kile kikosi cha Eagle. Mama baada ya kulia akaambiwa kabisa, mama tulia basi. Baada ya kumuingiza ndani, ndipo alipoanza kuchunguza sasa kwamba na kumueleza mama kiundani zaidi ili aweze kufahamu kwamba mwanae hajafa, ila wametengeneza tu mbinu ili waweze kujua kwamba amekufa, maadui wajue kwamba amekufa ili aweze kufanya kazi yake kiurahisi zaidi. La bibie ni Nadia baada ya kutoka pale kwa kina Bolani alishapanga kabisa sehemu gani ambayo watakutana na bwana Ali ambaye kipenzi chake cha moyo. Ndipo alipokutana na kuanza kuongea mambo mengi zaidi, akamwambia nimewaaminishia kabisa na wanajua kabisa kwamba wewe sasa hivi umekufa. Kwa hiyo sasa hivi utakuwa unaonekana umekufa kwenye uso wa watu, lakini kazi utakuwa upo mzima na utaendelea kufanya kazi zako kama kawaida. Mpenzi msikilizaji, movie ni Alsankaki bado inaendelea ikiwa ni season ya pili hii, na kunogeshea mimi mwenyewe mtangazaji wako Ally wa Tanga, naendelea kutafsiria ili uweze kufahamu kiundani zaidi nini kilitokea. Na bibie huyu ambaye ndo bosi wa kina Bolani alifurahia sana baada ya kusikia tukio hili, na yule bibie ambaye alikuwa akatumwa kwenda kupeleleza kule kwamba ajue kabisa ukweli kwamba Ali amekufa, ndipo aliporudisha majibu na kuambia kwamba bana, kule Ali amekufa na mpaka sasa hivi ni msiba, na hadi sasa hivi wanaandaa msiba wa Ali, kamanda huyu mkuu. Lakini bibie Nadia alikuwa ameshajua kabisa kwamba mmewe ni mzima na alishakutana naye na akajua kila kitu ambacho kinaendelea. Na hata hivyo, huku kamanda mkuu ambaye wa kikosi cha Eagle alishamuita Ali na kuongea naye, akamwambia sasa, kwa sababu wanajua kabisa umekufa, hapa ndipo tutakapofanya kazi yetu kiubora zaidi, na kikundi cha kina Bola ni chote tutakiangamiza, na mara nyingi kabisa nataka huyu Pweza ajulikane mikia yake yote inaishia wapi. Mpenzi msikilizaji, tutaendelea na movie hii tena, ambapo tutaendelea kuendelea kipindi cha tatu, na hii ni season yetu ya pili. Endelea.